Kenya milioni 1.7 wamepoteza ajira kati ya mwezi Aprili na mwezi Juni mwaka huu. Haya ni kwa mujibu wa ripoti ya shirika la takwimu humu nchini kuhusu ajira. Anavyoripoti mwanahabari Brian Otieno, vijana wanaongoza katika takwimu hizi za kupoteza ajira.
Kati ya Wakenya 10, mmoja hana ajira. Kulingana na ripoti ya shirika la takwimu nchini KNBS, idadi ya Wakenya ambao hawana ajira imekuwa ya kutoka asilimia 5.2 kati ya mwezi Januari hadi Machi na kufikia asilimia 10.4 mwezi Aprili hadi Juni. Idadi kamili ya Wakenya ambao hawana ajira ni milioni 4.6. Wengi kati yao ni vijana wa umri wa kati ya miaka 20 hadi miaka 29 ambao ni milioni 2.3. Mwezi Machi idadi hii ilikuwa milioni 1.5.
Kazi iliisha after this pandemic and kutafuta kazi saa hii imekuwa vigumu, so nikaend up kuwa tout.
Kazi hakuna, pesa hakuna, so maisha imekuwa ni ngumu. Vijana wanafanya every hustle, wanaingia mitaani. Hata sasa hii uwizi imekuwa mingi. Hii kazi yenye tunaletewa wiki mbili hii tunabadilishwa haitusaidii.
Ongezeko hili la viwango vya ukosefu wa ajira linasemekana kusababishwa na makali ya janga la korona.
COVID-19 emergency responses, which were necessary to keep people healthy or safe and prevent deaths, has actually led to contraction of jobs in the sense that the number of jobless people has increased. Now, the only choices that government has right now is we don't have one choice, which is basically what we call reopening of the economy. The only way we recover and these jobs begin to grow again is if people are kept safe.
Wakenya wote walio na kichuma riziki wanatabiriwa kuwa milioni 15. Kati ya idadi hii, watu milioni 4 ni vijana wa umri wa miaka 20 hadi miaka 29. Na wataalamu wa uchumi wanadokeza kuwa takwimu hii itaongezeka kutokana na kuondolewa kwa baadhi ya masharti ya kuzuia msambao wa homa kali ya korona. Brian Otieno, KTN News.